Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Yes, siku njema kabisa hii hapa tarehe 26 mwezi wa kwanza mwaka 2010, 2020, mpenzi mtazamaji, ikiwa ni Jumapili njema kabisa hii hapa, nikukaribishe kwa moyo mkunjufu kabisa kuweza kuyaona magazeti ambayo yamejitokeza nchini kwetu Tanzania. Mpenzi mtazamaji, karibu sana. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kumekucha salama kabisa kwa wanaokwenda kanisani ambao basi nimetoka kanisani, magazeti haya hapa jamani, ngoja niwaletee taratibu magazeti haya hapa ili kuweza kujua siku inakwenda vipi. Mpenzi mtazamaji, tuanze na gazeti hili hapa la Mwanaspoti. Mwanaspoti wanakuambia Simba 2 Mwadui FC 1. Anakuambia hakuna kuremba, anakuambia Chama hashikiki, Kahata awabeba Msimbazi jioni. Anakuambia mdau aendeleza makali, apiga bao tena la kideoni. Pia anakuambia hapa Serie A leo Jumapili ni Napoli pamoja na Juventus saa 4 na dakika 45 usiku huko. Anakuambia Sama Goal siri ya ufalme wake kugawia pesa mashabiki. Anakuambia huyu Lady Jaydee ni komando hadi chenji inabaki. Anakuambia kwa Yanga amen, ashindwe yeye aisee. Haya, gazeti la Mtanzania wanakuambia Mhagama akemea kukamata wawekezaji kabla ya uchunguzi. Anakuambia Simba yatua 16 bora shirikisho. Pia anakuambia naibu waziri akoswa panga la JPM mara tatu. Anakuambia ashuhudia mawaziri wake watatu wakitumbuliwa. Anakuambia namba 4 anakuambia manaibu waziri walioondolewa baraza la kwanza la JPM. Pia anakuambia waliopanda kutoka naibu waziri na kuwa mawaziri kamili ni 7. Manaibu waziri walioondolewa na baraza la mawaziri ni 4. Anakuambia virusi vya China vya sambaa nchi 11 duniani. Anakuambia madaktari 15 wengine wafariki dunia. Unaona, anakuambia mavazi yanayostahili kuvalia ofisini na ndoa haijengwi kwa kutengeneza tatizo. Katika ukurasa wa nyuma anakuambia mashabiki United kuisusia familia ya Glazer. Anakuambia Simba yatua 16 bora shirikisho, Yanga ina kazi nzito kwa Tanzania Prison leo. Anakuambia hapa wavu kambini Februari 15 kusaka tiketi ya Olimpiki. Katika gazeti hili hapa la Habari Leo Jumapili wanakuambia Mrema atoboa siri mawaziri kufeli mambo ya ndani. Ukurasa wa pili unaikuta hiyo habari. Anakuambia Jenista akemea ukamataji holela sekta ya madini. Anakuambia pasipoti mpya kama laini za simu. Anakuambia wanne wanaswa meno ya tembo ya milioni 130. Hawa ndio mawaziri watatu ambao wametumbuliwa katika kipindi hichi hapa cha JPM. Kama utakumbuka alianza na Kitwanga, Kitwanga akatumbuliwa, akaja Nchimbi, Mwigulu Nchemba, Nchemba naye akatumbuliwa, afu akaja Kangi, cheza kikangi Kangi naye ametumbuliwa siku ya juzi hapo. Mpenzi mtazamaji, katika ukurasa wa nyuma nakwambia Samatta apewa neno uko Villa, Msuva mchezaji bora 2019, Simba yalipa kisasi kwa Mwadui. Wanakwambia Yanga Prison leo, anakwambia under 17 yasonga mbele kombe la dunia. Twende katika gazeti la Mwananchi hili hapa, wanakwambia anakwambia usiogope majaribu ni mtaji wa kukuongezea imani. Anakwambia Maanda Ngoitiko anavyopigania maisha ya wanawake wa jamii ya kifugaji. Anakwambia gharama za kuhamisha wanafunzi sekondari. Anakwambia ni watoto waliomaliza darasa la 7 na kufaulu kujiunga na sekondari lakini hawajaripoti. Anakwambia waziri asema ni makosa kwa kuwa sekondari sasa ni lazima, asema watakaobainika kuchukuliwa hatua. Anakwambia mbwembwe za Kangi Lugola ndani ya siku 571 akiwa waziri. Wanakwambia TCU adhibiti vyuo vikuu kuwa na kozi za cheti na diploma. Pia anakwambia kauli ya JPM bado mjadala kwa wapinzani. Anakwambia Watanzania kama 400 waishi mji uliokumbwa na virusi vya corona.
Pia anakuambia Papadri asimulia mbinu mpya wauza dawa za kulevya. Ukurasa wa 3 unaikuta hiyo habari. Katika ukurasa wa Juma anakuambia Yanga Prison mechi ya kufa kupona taifa. Wanasema hapa Samatta ahakikishiwa namba Villa kesho kutwa. Anakuambia Mdamu aweka rekodi Simba ikichapa Mwadui. Haya. Katika gazeti la Majira hili hapa anakuambia vyama vya upinzani vyampongeza Dr. Shein. Anakuambia Nabii Joshua, Mungu anakusudi na taifa letu, maombi ni muhimu. Anakuambia TMA yatoa tahadhari ya mvua mikoa 10. Anakuambia Ngombale azungumzia alivyomuunga mkono Magufuli. Anakuambia mashauri mkataba uliong'oa Kangi Lugola kuchunguzwa. Anakuambia wataka TAKUKURU ianze kazi mara moja. Askofu ampongeza Magufuli kwa ulinzi wa rasilimali. Mo Dewji ashiriki mazungumzo ya rais wa Ufaransa. Pia hapa nakwambia TCRA yazidi kutoa tahadhari usajili wa namba za simu. Katika ukurasa wa nyuma wanakwambia hapa Mwadui yakubali muziki wa Simba, swala la Kichuya anakwambia la tinga huko FIFA. Pia anakwambia wasichana under 17 wasonga mbele kufuzu kombe la dunia. Gazeti la Mzalendo hili hapa wanakwambia changamoto shule ya ujamaa ilivyofunguliwa na Nyerere. Pia wanakwambia afya, jinsi kukabili tishio la uvimbe tumboni kwa kina mama. Anakwambia kibano kikali mkataba wa waliowang'oa kina Lugola. Anakwambia TAKUKURU naomba mtupe nafasi tufanye kazi, lakini kwa kifupi tumeingia kazini, tumepewa amri, wahusika wote watahojiwa, hatua zitakazofuata tutasema wananchi wote wajue. Anakupea mambo yameanza, tumepewa agizo na amri jeshi mkuu, hivi tupo kazini, tunawahoji wahusika wote na kuwafikisha katika vyombo vya sheria wakati wowote. Anakupea vigogo zaidi kuhojiwa, bosi TAKUKURU asema ameshaanza kazi na yeyote atakayebainika hata salimika atafikishwa mbele ya mkono wa sheria kushughulikiwa. Katika habari hapa wanakwambia polisi JWTZ kukomesha wizi wa dhahabu ni mkakati mpya kulinda rasilimali unaohusisha vyombo vyote vya usalama. Maafande kuwageuzia kibao Yanga. Ukurasa wa 24 inapatikana hiyo habari. Katika ukurasa wa nyuma wanakwambia maafande kuwageuzia kibao mastaa Yanga. Anakwambia kocha Prison, tunaingia uwanjani leo tukiwa na hasira kali dhidi ya Yanga. Anakwambia Tanzania yaipiga Burundi. Pia anakwambia Simba yaikamua Mwadui 2-1. Twende katika gazeti hili hapa la Sauti ya Watu Tanzania Daima, wanakwambia mwanafunzi UDOM apatikana adhaminiwa. Anakwambia serikali yajiwekea mikakati ya madini, Simba Sport Club yalipa kisasi hiyo 16 bora. Wanakwambia maswali tata kung'olewa Kangi Lugola. Anakwambia Zitto Lissu Shehe Ponda wa mwaga upupu. Anakwambia mwanamke amua mumewe kwa fimbo. Anakwambia TAMISEMI yataka uchunguzi hospitali ya Songwe. Pia anakwambia Lissu ashtaki serikali bunge ugaibuni. Pia anakwambia chizi aua mlinzi hospitalini. Katika ukurasa wa nyuma anakwambia mimi ndiyo niliutaka umaarufu. Huyo nani huyo sijui. Anakwambia hatima ya Tanzania timu 4 CAF leo. Pia anakwambia Simba anakwambia yalipa kisasi hiyo 16 bora ASFC. Anakwambia wasichana wa under 17 sasa ni Uganda ama Ethiopia. Mpenzi mtazamaji, haya hapo magazeti nilikuwa nimekuandalia siku hii ya Jumapili tarehe hii hapa 26 mwezi wa kwanza mwaka 2019 2020. Mpenzi mtazamaji, nikutakie Jumapili njema, siku njema na asante sana kwa kuwa na mimi. Tukutane kesho kama kawaida.